Pesa yetu ya ndani. Kama mnavyoona, huu ni mradi wa kupeleka maji mji wa Kisarawe, na baada ya kufika Kisarawe tutapeleka maji mji mdogo wa Pugu, na baadaye tutapeleka maji Banana. Kwa hiyo kuanzia Kisarawe, Pugu, Gongo la Mboto mpaka Banana tutachukua maji kutoka hapa. Kama mnavyoona kazi almost inakamilika. Kazi imeenda kwa spidi sana. Nashukuru kandarasi Bwana Chiko, nashukuru mhandisi mshauri WAPCOS.
You're welcome. Thank you very much.
Kwa mara ya kwanza tunaona wakandarasi wanaenda kwa spidi, na huu mradi unatumia bilioni 11.6, na hii pesa imetokana na malipo mbalimbali ya wananchi wa Dar es Salaam kwenye bili za maji. Kwa hiyo ni pesa ambayo DAWASA imetenga ya asilimia 35 ya mapato yake ambayo ni sawasawa na bilioni 4.01 kila mwezi. Kwa hiyo mnaona tunaenda vizuri. Kazi ya kujenga matanki imekamilika, tanki limekamilika. Kazi ya kujenga jengo la pampu inaitwa pump house imekamilika. Kazi ya kununua pampu sita, pampu tatu zinakuja kwa ndege, tumeshaweka oda, ndani ya miezi miwili itakuwa zimefika. Kazi ya kufunga. Kazi ya bomba tumeshaanza kulaza bomba, tumeanza maeneo korofi, tumeshalaza kama kilomita 3.5 na tumelaza kilomita 1.5 katika mji wa Kisarawe. Kazi ya bomba sio kazi kubwa, ni kazi rahisi kufanya. Kwa hiyo itaanza muda si mrefu kuanzia mwisho wa mwezi huu, na tunatarajia mwezi Agosti kazi hii iwe imekamilika, na mwezi Septemba tuwakabidhi wananchi wa Kisarawe maji safi na salama. Kwa hiyo mtaona sasa DAWASA inajipambanua nje ya mji, na lengo ni kuwafikia wananchi wengi, na lengo la serikali kwenye ilani ya uchaguzi ya CCM ni asilimia 95 ifikapo mwakani mwaka 2020. Kwa haya tunayofanya ni sehemu ya majukumu na ni sehemu ya mikakati yetu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuja, na bado tuna ziara ndefu. Huu ni mradi wa pili, tunao ya bana mbili. Kwa hiyo tutazungukia yote kwa muda wa siku 4, na naomba msikimbie.
Tunaona.
Mungu alikuwa tufika mwezi wa 10, lakini tumerudisha nyuma mwezi wa 8. Tumewahi kwa sababu kubwa ni mbili tu. Moja ni kwamba mkandarasi yuko serious, kampuni ya Chiko, na mhandisi mshauri ambaye ni msimamizi kwa niaba ya sisi ndiye yuko serious. Cha pili ni kwamba uwezo wa kulipa. Sababu hata kama mkandarasi yuko vizuri namna gani, kama mlipi kwa wakati, unamchelewesha kwenye kazi. Kwa hiyo katika malipo tunalipa, na mpaka sasa hivi hawanidai. Kwa hiyo kila wakati certificate tunalipa. Kwa hiyo umeenda kwa spidi, na sisi tulikuwa tumewaomba waende kwa spidi sana. Niliomba sana wafanye mwezi wa 6, lakini wakasema kiutaalamu tunaweza tukaharibu kazi. Kwa hiyo tumeridhia. Kwa hiyo nadhani tuko vizuri, na wananchi wa Kisarawe wawe na amani sasa, waanze kujiandaa kuoga maji. Hii hapa mnaniachia.
Wewe nenda nayo.
Sio kwamba mtakuwa mnanisikiliza. Napiga stori za Bakari sana. Unajua?